Ya, ndugu zanguni ni umeme.
Hatari baba. Bwana Jeroti kafanya balaa. Na ulizibia basi bwana.
Jezi mpya msimu huu.
Eh.
Na semaji Ahmed Ally safarini hapa kuelekea Arusha. Anatudokeza mawili matatu kuhusiana na safari, lakini amekaa kibosi kwa sababu safari ni yake hii. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi bwana?
Kwema.
Namshukuru Mungu kwema kabisa.
Kikaa kwenye gari yenu akaa kibosi hivi.
So gari yetu ya zamani. Gari yetu hivi sasa ni Irizar. Hii ni gari yetu ya zamani. Hapa ndo anakaga Chama hapa.
Kipindi hicho.
Ana oversee mwenendo wa dereva.
Alikuwaga.
Alikuwa anakaga Chama hapa. Hapa anakula Chama, hapa anakaa Kante. Mabackbench wala ndo anakaga huko nyuma.
Na sifa ya gari hii ni ipi?
Inakimbia hivi vibaya mno. Sifa hii gari? Usipomzuia dereva da Arusha masaa 4.
Du?
Mpaka kocha Steven Barker waga anashikiliaga roho. Anambonyeza meneja yule mambo. Mwambie Peter a slow down. Huwezi kuipita dunia. Ende taratibu.
Hatuna haraka hiyo.
Hatuna haraka.
Tunataka wenyewe.
Mwendo kwa yumba yumba tu.
Sawa sawa. Safari ni Arusha.
Yep.
Kuna semaji?
Kuna jambo kubwa kesho tunakwenda kulitangaza Simba Sports Club, na mtu ambaye tunakwenda kutangaza naye ni ruhusuni nisimtaje. Kesho waandishi wote na Watanzania wote watakwenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria likifanyika kwa mara ya kwanza. Safari hii tuko njiani kuelekea Arusha, na ikitokea njiani ama barabarani mtu akaona tawi la nyuma mwiko, basi tunaenda kuchimba dawa hapo.
Mnashuka hapo?
Ukiona tawi la nyuma mwiko njiani hapa kuelekea Arusha, mnishtue tukachimbe dawa.
Kwamba umo kwa utaratibu sasa. Ni mpya lakini.
Ni mzuri. Ukiona tawi lolote la nyuma mwiko, tunashuka hapo tunachimba dawa tunaelekea zetu Arusha.
Sema semaje ile uliruka vibaya ile.
Kwa nini?
Haji Manara amekuuliza kuhusu ile swala, umeruka vibaya mpaka yeye mwenyewe kacheka ile.
La kuchimba dawa? Nyinyi mlelewaje kwani kuchimba? Labda tuanzie hapa. Nyinyi mlelewaje kuchimba dawa?
Kuchimba dawa.
Kwa kwamba
Kuchimba dawa, msafiri akichimba dawa maana yake anaenda msalani.
Sasa sisi unajua sisi ni watu wa Tuki. Tuki mnafahamu? Sisi ni watu wa Kiswahili fasaha. Hakuna mahala popote kuchimba dawa ikawa ni kujisaidia. Hiyo mahala haipo. Tuki haijarasimisha kwamba kuchimba dawa ni kujisaidia. Wala BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, haijawahi kupitisha mahala kwamba kuchimba dawa ni kujisaidia. Sema tu wewe unaweza kawa na mipango yako tumboni yuko sawa. Ukisikia kuchimba dawa ndio unataka kuchukulia advantage hapo.
Hii huwa ni kujiongeza hiyo.
Ni kujiongeza.
Kwa wale mashabiki walifanya makosa.
Kuchimba, kuna watu walichimba dawa? Mimi siamini. Na unajua essence yake ya kuchimba dawa, nitarudisha nyuma kidogo. Kwa sisi ambao tumesafiri na mabasi miaka ya zamani, kutoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam siku 7. Ilikuwa mkisafiri watu mnachoka sana. Umeona bana, TV3 imenyanyuka tena. Ilikuwa
Katikati hapa.
Ilikuwa unasafiri umbali mrefu. Watu wanaumwa kwenye kusafiri huko, watu wanachoka kwenye kusafiri huko. Watu wanafika wako hoi, kuna wengine wanatapika, sijui umeelewa? Usafiri wa zamani. Kwa hiyo ikawa mkisafiri, conductor ama tandiboy, zamani tulikuwa tunamuita tandiboy. Tandiboy mkifika porini Anawaambia watu mshuke mkachimbe dawa, kwa maana kama kuna mtu anajisikia kuumwa umwa na nini na uchovu, aende akatafute mizizi ya porini.
Ah.
Kumbe
Hivyo hivyo.
Ndio essence yake ya kuchimba dawa ilipotokea. Aende akatafute mzizi wa porini ama majani ya porini, mwarobaini sijui nini na nini, umeona bana, achukue atafune ili afya yake ikae mujarabu. Ndio dhana nzima ya kuchimba dawa. Kipindi hicho kutoka Dar kwenda Mtwara unatumia siku 8 mpaka 14. Kwa hiyo njiani mtu anakuwa yuko hoi, anafaje sasa? Ndo anaruhusiwa aende akachimbe dawa, yani akatafute mzizi, akatafute majani ambayo yana, na sisi zamani tulikuwa tunapona kwa mizizi kama hiyo. Kwa hiyo ndio concept nzima ya kuchimba dawa. Sasa baada ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia na dunia kwenda kasi, ndio watu kwa kuwa kutoka Dar kwenda Shinyanga ni siku moja, hakuna mtu anaumwa au wakati mwingine anaumwa gari na first aid. Zamani huwezi kukuta gari na first aid. Kwa hiyo watu wakiumwa wanatibiwa, ama siku hizi dispensary ziko nyingi, mnaweza mkaenda njiani mkasimama mtu akatibiwa. Kwa hiyo ile dhana ya kuchimba dawa sasa ikawa imepotea, ikaja dhana nyingine ya kuchimba dawa, ambapo kwa mimi sasa mhenga ambaye juzi nilikuwa naadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava, ukiniambia kuchimba dawa nakumbuka dhana ile ya watu wasimame wakachukue mitishamba wanywe kwa ajili ya kuendelea na safari ndefu.
Sasa semaji, kutoka airport tu pale mpaka Jangwani, sehemu gani ambayo tumbo linawauma mpaka mchimbe dawa?
Kutoka airport mpaka Jangwani ni karibu, lakini mnatembeaje? Hilo ndio jambo lilikuwa la msingi. Tumetumia zaidi ya masaa 7 kutoka airport kwenda Jangwani. Yaani mtu aliyetoka Dar es Salaam kwenda Singida amefika, sisi hatujafika kutoka Dar kwenda Jangwani. Kwa hiyo mnafika automatic mmechoka, mnafanyaje?
Tafuta mizizi.
Mnatafuta mizizi, mnakwenda mnachimba dawa. Lakini kumbuka baada ya kutoka Jangwani tulikuwa tunaelekea Coco Beach. Hapo hamna tena pori, dawa utachimba wapi? Ukachimbe baharini?
Pori. Pale mjini kabisa. Pale si Kariakoo.
Uwezi wapi Aga Khan? Uwezi kutibiwa Aga Khan kaka. Kwa lazima ukachimbe dawa wapi? Ukachimbe dawa pale Jangwani.
Na mizizi ilikuwepo sasa.
Mizizi iko mingi pale ya asili kabisa.
Sio kama pale ni mjini pale sasa hivi. Unapataje mizizi mjini?
Nyie mkuona pori. Pori, mavifusi, manini, kuna mabwawa pale unapata mpaka kambare. Yote ni dawa.
Na ulipata dawa.
Ndio maana nikawaagiza watu wangu, jamani, safari tumetoka mbali. Tunakwenda mbali, na tunakoenda sio tu mbali, tunakoenda ni mjini. Hatutapata nafasi tena ya kuchimba dawa. Tuchimbe dawa hapa, kila mtu apate dawa yake, apate nguvu mpya, ili tupite Msimbazi, tukapite Bibi Titi, safari moja kwa moja kuelekea wapi?
Coco.
Kuelekea Coco Beach.
Maana unajua wao walikuja walitoa mapanga. Walisema kwa hali ilivyo sasa hivi watakuja na siku maalum inaitwa Futa Day. Sasa hivi wanatembea na mafuta, na wazee juzi wakasema wale wote waliochimba dawa pale waende wakatoe, la sivyo litawakuta la kuwakuta, sababu si amebaki pale.
Wewe umeona?
Sijaona. Mimi sijayaona.
Ile ni mikwara tu. Ile ni mikwara. Mfanyaji hatoi tahadhari.
Ubishi.
Ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndo huwa anatoa tahadhari kwanza. Anasema sitaihukumu kaumu mpaka niletee mjumbe.
Mpaka mjumbe.
Ni Mwenyezi Mungu ndo anatoa tahadhari. Lakini binadamu ukiona ana mikwara mikwara mengi, jua mfanyaji hapo hakuna, na uwezo wenyewe tu, uwezo wenyewe hakuna. Lakini hicho kitu pia hakipo. Sijui umeelewa eh? Hicho kitu hakipo.
Watachukua nini?
Wenyewe wanatengeneza kastori kuonesha kwamba watu pale wameajaza. Lakini kiuhalisia pale hamna kitu.
Wameenda mbali wasema ukuta mzigo kilo 4.
Hamna alishusha mzigo pale.
Wasema wamekuta mzigo kilo 4.
Hakuna. Unaona mtu anafika pale, hey, enda mmefanya hivi. Wewe kweli ukute watu wameshusha vitu pale hata pua usibane. Eh? Kwa hiyo ni bobeshi tu. Simba ni watu jadidi sana. Hawezi kufanya uhuni wa kiwango hicho. Sisi tulipita pale kwa ajili ya kuwatambia na tumetamba vibaya mno. Tumefanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana, hawaamini macho yao.
Hiyo naamini haina comeback.
Maana kuna
Wanaweza wakapata, lakini sisi desturi yetu ukifanya moja sisi tunafanya tano. Kwa hiyo ukipiga comeback ya kuchimba dawa basi jua tutakalokuja kufanya sisi ndio baya zaidi. Nakwambia watatafutana watu.
Semaji, ni kama mnaendelea kusherehekea ubingwa wenu wa CRDB, kila kukicha umekuwa kama ukiwakumbusha watu.
Na leo sijapost, najua imetimia siku 7 kamili tangu tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho la C 7 days net tangu tumechukua ubingwa.
CRDB.
Tumechukua ubingwa siku ya jana Jumamosi, na siku ya leo tulikuwa kwenye parade mida kama hii ya saa 6 ndio tunatoka pale airport. Taratibu kifalme mida kama hii tunaondoka hapo, watu wanaimba masongi, twende Jangwani tukachimbe dawa.
Wanauliza.
Ake Mungu, ile moment tamu sana. Na unajua niwaambie kitu kimoja. Tulikuwa na mpango wa kupita Jangwani na tukatangaza. Lakini baadaye nikapata maoni kutoka kwa viongozi wangu, bana, acha msipite, achana nayo, endeni na shughuli zenu tu. Ikiwemo mwenyekiti wangu Mangungu anambia msipite Jangwani, nyinyi piteni njia nyingine za kawaida tu. Nikamwambia sawa mwenyekiti. Nikamwambia lakini wao wanapita kwetu. Akanambia hauna sababu ya kubishana na mjinga, nyinyi fanyeni mambo yenu. Basi sawa. Lakini nimeingia kwenye gari pale, watu, si gari ilikuwa wazi ile, watu wananisisitiza, semaji, fanya unavyofanya, lazima twende kwao. Umeona, tena walikuwa wanatumia neno kwao. Umeona, wengine wanaambia wanasemaji, tukifika Karume kwao. Sasa unafanyaje mazingira kama wengine wakaenda mbali zaidi, sasa ndo wakaanza kupiga masongi, twende Jangwani tukachimbe dawa, twende Jangwani tukachimbe dawa.
Wenye Simba yao. Mzuka kwa kupanda.
Na mimi tumbo likaanza kuunguruma. Akasema wanangu, twendeni Jangwani tukachimbe dawa. Kwa hiyo walete mpaka Jangwani.
Maoni yalikuwa mengi, wakasema hakuna paredi duniani ambayo linafanywa na gari ya kufunika. Paredi siku zote inafanywa na gari ya wazi.
Gari wazi, sisi ng'ombe bwana wewe. Sisi tumetaka kuja na aina tofauti kidogo. Dunia nzima watu wamefanya maparedi. Dunia nzima. Dunia nzima mabingwa wamefanya maparedi. Lakini wamefanya kwa staili moja.
Hiyo.
Sisi tukasema twende na kitu cha tofauti kidogo. Kitu gani? Twende tukafanye paredi letu kwa staili ya pekee. Wachezaji wakae kwenye gari ya kifahari, wachezaji watulie, alafu mchezaji mmoja ambaye ni nahodha wa timu na mimi msemaji wa timu tunakaa kwenye gari ndogo aina ya Range Rover ya mwaka 2026. Tukae tuoneshe watu mataji. Alafu wachezaji wengine wale watafuata taji nyuma kwa mpangilio stahiki. Na tutafika kwenye pointi yetu, wachezaji wote watashuka, watakuja kusherehekea kombe pale. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wetu wa kufanya kitu cha tofauti na timu nyingine zote duniani ambazo zimefanya paredi.
Na unaamini sasa hivi sasa watu wamepata ladha nyingine ya paredi. Yaani mmechora njia mpya ya kufanya paredi.
Exactly.
Msemaji, sorry, kabla ya hilo kwanza kuna story ni kweli eti bwana walifanya mpango wa kuficha ile gari nyinyi kwa mnahitaji, wao wakaificha wakafanya figisu kwamba bwana hii gari watu zetu wasiipate, nyinyi msiipate. Ni kweli?
Ile gari ya paredi? Hapana. Tuliwasiliana na yule mtu mwenye gari. Kwa sababu ile gari una kodi Uganda. Tuliwasiliana naye tukamwambia kuwa standby, tukifanikiwa kuchukua ubingwa tutachukua gari kwa ajili ya kufanya paredi. Jamaa akasema sawa, hakuna shida. Cha muhimu naweza mkalipia kabisa. Tukamwambia hapana, hatuwezi kulipia kabisa kwa sababu tunakwenda kucheza fainali tena dhidi ya timu ngumu ya Azam FC. Kwa hiyo tukishinda tutachukua hilo gari. Akasema sawa, lakini gari hilo ndilo wanaotumia wenzenu nyuma mwiko kufanyia paredi. Alivyotaja tu hivyo tukaambia basi hatutaki.
Nambi
Mkalikataa.
Tukasema kwa mantiki hiyo hatuwezi tena kutumia hilo basi. Yaani atumie nyuma mwiko Jumamosi, Jumapili tuje tutumie Simba Sports Club.
Hatuwezi. Hapo ndipo ambapo tukabadilisha idea na kuona tuchukue basi letu la Irizar. Lakini kama haitoshi, umeona wao wamechelewa kufanya parade. Walikuwa wanasubiri gari kwa sababu lile gari haliwezi kuanza safari kule kama wewe huku huna uhakika. Kwa hiyo hata sisi ilikuwa mpaka tushinde ndio ile gari lianze safari kule. Kwa hiyo lingetoka kule juma ngapi? Jumamosi usiku, Jumapili lingefika huko Jumatatu. Alafu lifanyiwe branding Jumanne pengine au Jumatano ndo tungefanya parade. Kwa hiyo tukaona huo pia nao ni mchakato mrefu kwa sababu wachezaji wanataka kwenda kupumzika na vitu kama hivyo. Acha tumalize kabisa. Tunafanyaje sasa? Tukachukua Irizar letu tukaingia nalo mtaani. Kwa hiyo sio kama wamesema nini walilificha.
Walilificha.
Haiwezekani. Kwanza uwezo wa kulificha hawana kwa sababu sio lao, ni la kukodi. Lakini vile vile sisi tulibadilisha mpango. Ni kweli tulifanya mawasiliano, lakini tukabadilisha mpango baada ya kuona vitu viwili. Kwanza muda, lakini pili hatuwezi kutumia basi ambalo wametumia wengine tena wale siku moja kabla.
Sawa sawa.
Semaji baba,
Arusha? Arusha mipango yake huko.
Arusha.
Sitaenda Arusha hapa.
Tutaambiana ya Arusha.
No, sio kwa unataka kufanya nini? Yaani una mpango gani Arusha?
Sijakuelewa.
Ah, hujaelewa. Basi.
semaji, tumeona mara baada ya sherehe zile wachezaji wale sasa hivi wako mapumzikoni. Tumeona Elie Mpanzu akitoka Spain sasa hivi yuko Ufaransa. Unaona ni utaratibu wa wachezaji wa Simba.
Ya, tupo likizo hivi sasa, kila mtu anatakiwa kupata mapumziko ya mwili na akili. Tumefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, ligi ilikuwa ngumu kweli kweli, vita ilikuwa kubwa, imetulazimu mechi ya mwisho Simba ili tujihakikishia kwamba tumekosa ubingwa, na imetulazimu mechi ya mwisho Simba tujihakikishia tumepata ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba hakukuwa na muda wa kupumzika. Sasa tumepata likizo hapa na likizo yenyewe ni fupi kweli kweli. Kuanzia tarehe 10 na 15 kwenda mbele hapo timu itarejea tena katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Kagame na maandalizi ya ligi kwa ujumla. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaruhusu waende wakapumzike, lakini kwa msisitizo wa kupumzika. Hatutaki kumuona mchezaji anazurura zurura kwenye mabonanza. Kila mchezaji anatakiwa akae apumzike, yani miguu juu namna hii, hewa ingie mwilini. Sijui umeelewa eh?
Okay.
Ili ukimaliza likizo ukirudi hapo usije ukaanza unajua. Yani ukiwa kwenye ligi umechoka na mapumziko na yenyewe vile vile urudi umechoka. Kwa hiyo tumewapa hayo mapumziko. Hata kulima tumewaambia wasilime. Unajua kuna wachezaji wengine wana mashamba. Likizo anaenda shambani. Umeona mtu ana mashamba yake huko Uyole, likizo anaenda kulima. Tumemwambia nenda kapumzishe mwili ili ukirudi uwe kwenye utimamu wako mkubwa, tukutumie vizuri.
Tumeona juzi umedokeza kidogo semaji kuhusiana na ujio wa jezi mpya. Kaenda mbali zaidi.
Ya, ndugu zanguni ni umeme.
Hatari baba. Bwana Jero tikafanya balaa. Na ulizidi semaji.
Jezi mpya msimu huu. Ukiichukua jezi yetu mpya ukaiweka juu ya bahari ya Hindi, bahari ya Hindi inaganda yote, inakuwa kama ya kwenye Titanic, unapata mabarafu.
Imetokana ubora wa jezi.
Jezi ya Jayrutty ya msimu huu ukaichukua ukaiweka juu ya bahari ya Hindi, bahari inaganda kwa ubaridi mkali, yani mabarafu kabisa, na una uwezo wa kutembea juu pale, yani juu ya barafu na usidumbukie. Si umeshaona Titanic wewe? Basi ndo kama hivyo, yani barafu kabisa, barafu lile. Jezi ya mnyama safari hii. Mwaka jana Jayrutty ametengeneza jezi bora sana. Mbona ngunju ngunju tena?
Wakati wa jezi msimu huu.
Au mmeona tawi la nyuma mwiko kutoka chembe dawa? Jezi ya kwanza, jezi ya mwaka ya msimu uliopita ukiangalia, hata ukiwaangalia wana Simba mtaani hivi sasa, bado zile jezi zinaita.
Bado zipo kwenye ubora wake, yani bado ziko kimwasu, yani zina melemeta kweli kweli. Ni kutokana na ubora wa jezi ambazo ametengeneza msimu uliopita. Standard yake, quality yake, kila kitu kilikuwa fantastic. Sasa kutoka kwenye jezi ya msimu uliopita kuja kwenye jezi mpya, ubora umeongezeka kwa 89%. Maana yake jezi ya msimu huu unaokuja ndiyo jezi ya kiwango cha hali ya juu mno kuwahi kutokea kwa Simba Sports Club. Ni jezi ambayo kusema ukweli wa Mungu, sidhani kama kuna mwana Simba ataacha kununua ama kuvaa jezi hiyo. Ngoja naona kama anataka kusimama huyo bwana. Na kama itatokea mwana Simba atakosa kununua jezi ya msimu huu unaokuja, atakuwa amepata hasara kubwa sana, hasara kubwa kubwa kweli kweli. Ni bora ukose kila kitu kwenye maisha haya, lakini usikose jezi ya Simba msimu huu. Ndugu zanguni, nimeiona kwa macho yangu mawili na nilivyoiona nikapoteza fahamu, nikamwagiwa maji ya baridi, nikanyanyuka.
Ushaiona?
Nilivyonyanyuka nikaitazama tena, nikapata kama kausingizi fulani hivi, ganzi ya mwili, nikaamshwa, nikaitazama tena, nikaona kama macho yanataka kutoka yaingie kwenye jezi ile yaone yenyewe.
Ganzi hiyo. Bado macho haya.
Macho hayaamini kama Jeruti ametengeneza jezi ya kiwango hicho. Yalikuwa ni maajabu makubwa kweli kweli. Yaani hakuna kipindi mimi nimeona kitu kizuri kwenye maisha yangu kama hiyo siku nimeona hii jezi ambayo Jeruti ameitengeneza safari hii. Ni jezi yenye quality ya kiwango cha hali ya juu sana, na mimi niwaambie wana Simba, anza kuandaa fedha yako hivi sasa. Jezi hii ukiikosa, yani ni bora usile mchana, asubuhi na usiku,
Du.
lakini upate hela ya kununua jezi. Kama wewe kipato chako kwa siku ni shilingi 1000, basi jitahidi usiitumie hiyo shilingi 1000 kwa siku 45 ili uweze kupata shilingi 45,000 za kununua hii jezi. Maana yake ukae njaa kwa siku 45 ukidunduliza kupata fedha ya kwenda kununua jezi. Uzuri ni kwamba siku utakaponunua jezi yako, ukakabidhiwa jezi yako, njaa yote inapotea. Na kama ulipata vidonda vya tumbo vinakwisha hapo hapo.
Du.
Na kama mwili wako ulinyong'onyea unabustika kidogo kutokana na hii jezi ambayo Jeruti amefanya safari hii. Kwa sasa tupo kwenye mchakato wa pre-order. Wale wote ambao wanahitaji kuuza jezi kwa bei ya jumla waweke pre-order zao na wasichelewe chelewe wakakuta mwana si wake, ili tukizindua tu, tutazindua very soon, yani kabla hatujatoboa Agosti hapo tutakuwa tumeshazindua na kila mwana Simba atakuwa na jezi yake.
Sawa sawa. Bila shaka.
Semaji, dirisha la usajili limefunguliwa tayari. Mashabiki wa Simba wanatamani kuhusiana na hilo.
Kusema ukweli bwana, mimi hata sijui kama dirisha la usajili limefunguliwa,
Tayari semaji.
Kweli?
kwa sababu tunayo timu ambayo tukiamua tusisajili tuna uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu ujao na kutetea kombe la shirikisho la CRDB msimu ujao.
Kweli semaje?
Kwa hiyo hata sijashuka na dirisha la usajili.
Ila watu wanasajili.
Waache wasajili, sisi tumekamilika. Kocha tunaye, kocha mkuu ana wasaidizi wake wote wamekamilika, hakuna hata mmoja ambaye anaondoka kwenye timu yetu. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi kwenye eneo hilo. Kuja kwenye timu yetu tuliyokuwa nayo, tukisema tusiondoe hata mchezaji mmoja na tusisajili hata mchezaji mmoja, tunao uhakika wa kuingia katika ligi na kufanya vizuri. Ndio maana mimi hata sijui kama dirisha la usajili limefunguliwa, kwa sababu aina ya timu tuliyokuwa nayo hainifanyi niwaze transfer window. Mimi nanifanya kuwaza tu ligi inarejea lini, tuje tukatembeze ubaya ubwela part 3.
Watu washaanza mpaka
Lakini maboresho yapo semaji.
Exactly, tutafanya maboresho kidogo kwa sababu kawaida binadamu anatakiwa afanye kitu kizuri kila siku. Msimu uliopita vipi mbona unajikunja kunja?
Najinyosha labda.
Najinyoshe. Ukitaka kuchimba dawa nishtue. Kuna hapa Bunju kuna tawi la nyuma mwiko hapo. Nikupeleke ukachimbe dawa. Msiwe na wasiwasi watu wangu.
Haujua unasemaje maboresho kwenye timu? Kuna kocha katoka South Africa huyo.
Kwa hiyo sasa kwenye maboresho lazima tufanye maboresho kwa sababu kila siku binadamu lazima afanye kitu kipya. Na timu yetu tutaifanyia maboresho kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, na tunataka kufanya vizuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa lazima tulete quality ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Wako wachezaji kadhaa wa ndani hapa ambao tayari tumesha kamilisha michakato yao yote ya mazungumzo na kila kitu. Kilichobaki tu ni kuwatambulisha. Lakini wapo wachezaji wa nje vile vile tumeshamalizana nao na wengine bado kuna mazungumzo yanaendelea. Na kwenye dirisha hili la usajili safari hii tuko mbele ya muda sana. Wala hautakaa usikie sijui yule wanamtaka wamemwahi yule, na tuwaambie kabisa madalali ambao wana nature ya kupigisha shoti. Safari hii sisi tumeshakamilisha usajili wetu long time ago.
Okay.
Kilichobaki tu ni kuwasainisha wale ambao tumekubaliana nao na kuwatangaza. Kwa hiyo asitokee mtu akasema Simba wanamtaka Zuberi, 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 Zuberi asubuhi ya leo kaamka kaamkia sijui na Mungu. Zuberi leo kaamkia TRA, wala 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 wasijisumbue. Kweli ni kwamba tunaowataka tumeshamalizana nao, kilichobaki tu ni kuwapiga picha na kuwatangaza, na wale wa nje vile vile na wenyewe tumeshakubaliana nao sehemu kubwa, mabaki muda tu wa kuja kuwatambulisha.
Kwa dabi ya Kariakoo tarehe 12 ngao ya jamii, kazi ipo.
Ngao ya jamii tarehe 12
12. Kuna chuma kipya hapo kinaitwa Manqoba. Manqi. Mtakutana nacho kwenye ngao ya jamii.
Ni nani huyo?
Kocha mpya huyo wa Yanga.
Wa timu gani? Wamepata kocha?
Kutoka South Africa.
Najua ameenda South. Watu kwa kuiga.
Na ili wameiga.
Kwa sababu Steve Barker ni kutoka South Africa.
Sisi ndo tumeanzisha kuchukua makocha kutoka South Africa. Tumeanza na Fadlu Davids, na wenyewe akaenda akaokota nani yule Foili. Wala bana, hawajakaa kaa vizuri. Sisi tumeenda Steven Barker na wenyewe wameita nani huyo?
Manqoba.
Upeo wao wa kutazama mambo ni madogo mno. Kwa hiyo anakoenda Simba na wenyewe ndio wanaenda huko huko. Mwaka jana tulifanikiwa kuwaingiza Chaka kwa mchezaji mmoja. Sasa hivi wanajiuliza wafanye naye nini yani? Yuko pale mwamba pale. Walimpeleka kwa mkopo. Kocha aliyempeleka kwa mkopo naye ameshashamnywa kichwa, kwa inabidi arudi huku. Tuliwaingiza Chaka, kwa hiyo wanahangaika naye tu. Na mwaka huu tena kwenye kocha, kwa sisi tuna Steven Barker kutoka Afrika Kusini, basi na wenyewe humo humo wamekimbilia jamani. Nishawahi kusema watatuua sisi kwa kutuiga hawa. Akina nani? Watatuua kwa kutuiga. Yani njia za Simba na wenyewe wanapita humo. Simba kachukua kocha kutoka Afrika Kusini, kawapa mafanikio na wenyewe hao Afrika Kusini. Anyway, tarehe 12 ya mwezi wa 8, dabi. Naamini itakuwa ni mechi nzuri ya ufunguzi wa ligi. Watu watafurahi kuona mechi hiyo kwa sababu timu kubwa ambazo zimechukua mataji ya msimu uliopita zinakutana katika ufunguzi wa ligi. Itakuwa ni mechi nzuri na sisi tunakwenda kujipanga kwenye mechi hiyo kupitia michuano ya Kagame, na tunaamini tutakuwa na mechi nzuri ya ngao. Ngao tuna miaka miwili hatujachukua. Mara mwisho ni pale Tanga Mkwakwani. Baada hapo msimu uliofuatia na msimu jana hatujachukua. Kwa hiyo tuna kiu vile vile ya kuchukua ngao, na tunaamini kwa maandalizi ambayo tutafanya tutakwenda kuchukua ngao ya jamii.
Inshallah.
Shukrani.
Fresh.
Fresh kabisa.